Kitu fulani. Baadhi ya mambo ya msingi kujua kuhusu submission. Wanawake wengi nimesema they are fighting the idea of submission. Huo ndio ukweli. Yaani hili jambo nalijua, nafundisha huku mnajua. Na kuna mwingine akiona hivi, ah, bwana achana nao huyu, anaongea vitu gani huyu? Na wanaongea kutokea kwenye standpoint ambayo siwezi kuwabishia kwa sababu kuna mtu mwingine kinachoongea ni maumivu. Ehe, aliwahi kusubmit labda, atuseme labda aliwahi kuona mama yake ni kama anasubmit, alafu anapitia stress, anapitia matatizo, anapitia changamoto, anasema no, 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 no. Kama submission yenyewe ndio hii, mimi hapana. Aliona ndoa fulani. Kuna watu wana maumivu mengi. Kuna aina ya taarifa ambazo sio sahihi watu wamezisikia kuhusu submission. Do you get what I'm saying? So ninaongea kwenye kutokea standpoint ambayo sio kama sijui kinachoendelea kwenye dunia, sio kama sijui kinachoendelea kwenye jamii, lakini at the end of the day the word of God is the final authority for our life as Christian. Mtu yeyote ambaye anaamini neno la Mungu ni final authority anapaswa kunisikiliza na anielewe. Lakini kama hauamini kwamba neno la Mungu ni final authority, then ninapata shida kuweza kukuelewesha na kukufundisha hiki kinachokifundisha. Lakini kama unaamini neno la Mungu linachosema ni final authority kwenye maisha yako, then we are in this together na tunaweza tukaelewa. Jambo la kwanza, baadhi ya facts za msingi kuhusu submission. Jambo la kwanza, submission inaanza na mwanamke kuchagua aina ya mwanaume atakaye submit kwake. Yaani, ili uweze kusubmit vizuri, lazima uzingatie aina ya mwanaume ambaye unamchagua kuingia naye kwenye ndoa. Na ukijua kwamba kuna kitu kinaitwa submission, kwamba nitajitiisha chini ya mamlaka ya huyu mwanaume ambaye naingia naye kwenye ndoa, ni lazima uzingatie kuolewa na mwanaume ambaye uko tayari kujitiisha chini ya mamlaka yake. Kuna watu wanasema, sasa kwa mfano ukolewa na mwanaume ni mlevi, anabeti hela yote ya mtaji. Samahani. Nilisema hivi, huyo mwanaume mlevi ulimtoa wapi? Huyo ambaye anabeti nani? Mshahara wote ulimtoa wapi? Kwa sababu submission haianzi ukiwa ndani ya ndoa. Submission inaanza kabla hujaingia kwenye ndoa, kwa kufanya machagulio sahihi ya nani unaingia naye kwenye ndoa. Na kwa kusema hivi, maana yake ninaongea pia na vijana wa kiume. Usiingie kwenye ndoa na kila mwanamke. Yule mwanamke kwa sababu ana shape fulani, aina ya shape ambayo unaipenda, let's say ni mwembamba, let's say ni mnene, cheupe, cheusi mangara, unapenda cheusi mangara, unapenda cheupe dawa, that's well and good. Lakini moja kati ya fact ya kuangalia unapoingia kwenye ndoa na mwanamke, lazima ujiulize swali hili: je, huyu mwanamke kwa namna ambavyo namuona yuko tayari kusubmit chini yangu? Umenielewa? Umenielewa kwa vijana wa kiume? So the same na vijana wa kike, kwamba unapoingia kwenye ndoa lazima ujiulize, mimi niko tayari kuwa chini ya maongozi, niko chini kuwa chini ya authority, ya mamlaka ya huyu kijana. Ukishaona uko kwenye mahusiano ya kijana ambaye wewe unamcontrol kama pia, sio sifa. Kijana wa kiume ambaye wewe ndo una control hayo mahusiano, yaani wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo final say, sio sifa. Unaingia kwenye ndoa yenye matatizo. Mwanaume ambaye hawezi kusimama kwenye nafasi yake kama mume atakutesa. Sasa hivi najua unafurahia, unasema mimi huyu kijana nikimshika masikio hivi namuendesha. Mimi mwanaume aniendesha na kaendesha kaka Juma akashika Uncle John. Hamna shida, usipate tabu. Ukiingia kwenye ndoa utakuja kutusimulia. Tutakapoendelea mbele utakuja kuelewa moja kati ya the greatest need of a woman is the leadership. Anahitaji leadership. Anahitaji uongozi. Akikosa mwanaume wa kumuongoza kwenye ndoa, akaanza kujiongoza, hiyo ndoa itapitia changamoto. I once told you, nikasema hivi, a woman is a very good and great leader in every sphere, strata of life except in the setting of marriage. Siku mwanamke akianza kuwa kichwa, ndoa imeharibika. Jambo la pili, usiolewe na mwanaume ambaye hana kichwa juu yake, na tunazungumza kichwa ni Kristo. So the concept of submission kwa mwanamke, mwanamke anapaswa kusubmit kwa mwanaume ambaye na yeye amesubmit chini ya Yesu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3, anasema lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. So kichwa cha mwanamke ni mume, na kichwa cha mume ni Kristo. Mwanaume ambaye hajui namna ya kusubmit kwa Yesu, namna ya kujitiisha chini ya Yesu, hawezi kuongoza vizuri mke wake. Ndio maana tunakuja fact tunaambia jamani, mnapochagua wanaume wa kuolewa nao, olewa na mwanaume ambaye yuko ndani ya Kristo. Mnahisi tunaonea wivu? Mnahisi kabisa kama sisi tunaona mnafaidi hivi? Eh? Mnashindwa kuexplore, yani kwamba kwa nini watu nyie tuolewe hapa wanatubania? Watu wache tujiamlie, mtu aamue mwenyewe atakachoona yeye sahihi. Eh? Hawa watu wa kwanza, watu wa makanisani they are not romantic. Eh? They are not romantic. They are not what? They are not romantic. Okay, go on. Sister Stella, endelea. Endelea. Mwanaume ambaye hana kiongozi juu yake hawezi kuwa kiongozi bora. Hakuna namna wewe unaweza kuwa kiongozi bora kama hujawahi ongozwa. Kwani mmemsahau ile jamaa aliendaga kwa Yesu anasema hivi, mimi kuna mamlaka iko, niko chini ya mamlaka na chini yangu kuna watu ambao wanatii sauti yangu, nikiwaambia fanya hiki wanafanya. Maana yake mtu ambaye anaweza aka exercise authority kwa mtu ni lazima awe na mtu ambaye yuko juu yake ana exercise authority kwake. So ndugu zangu wanaume, usitake mke wako asubmit kwako kama wewe maisha yako hujayasubmit kwa Yesu. Na kama umeokoka, nikisema maisha yako umeyasubmit kwa Yesu namaanisha maisha yako yanaendeshwa na kile neno la Mungu limesema. The word of God is the final authority of your life. Kama Balaamu alivyosema ya kwamba siwezi kuvuka mpaka wa neno la Mungu. Do you get what I'm saying? Kama wewe maisha yako bado yani yana mambo mengi, yani wewe neno la Mungu unaichukulia tu poa tu. Ni wanga nawaambiaga watu, oh kaka, opinion yako ni, I don't have any opinion on anything. My opinion is the word of God. Kile neno la Mungu lilichosema ndio hicho hicho. Yaani neno la Mungu lilichosema ndio opinion yangu. Sina opinion mimi. Sina opinion yangu neno la Mungu. Siwezi kuvuka mpaka wa neno la Mungu. You get what I'm saying? Sasa kama mwanaume haujasubmit kwa Yesu, how can a woman submit to you? Na kama ni mwanamke, unawezaje kwenda kujitiisha chini ya mwanaume ambaye hajasubmit kwa Yesu? Ndio maana mnapata shida mkiolewa, mnateseka. Hello. Jambo lingine kuhusu submission. Thank you Esther, umefanya vizuri. Jambo lingine kuhusu submission. Ukisoma Wakolosai 3 mstari wa 18 mpaka wa 19. Wakolosai 3:18 mpaka 19. 18 nasema hivi, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Sikiliza hiyo, watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Remember nilisema neno watiini, nilisema ni submit. So anasema you wives submit yourself unto your own husband as it's fit in the Lord, kama ipendezavyo katika Bwana. Nini tunajifunza hapa ni kwamba wewe kama mwanamke, pamoja na kwamba unapaswa kusubmit kwa mume wako, lakini unaanza kwanza kusubmit kwa Mungu kabla ya mume wako. Your submission to God is of paramount importance above any submission to the man. Yaani pamoja na kwamba unapaswa kuwa submissive kwa mume wako, lakini haupaswi kumsubmit mume wako kwa kuvuka mpaka wa neno la Mungu. Ni kama ile mtu anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu. Yaani neno la Mungu limesema nitii. Haya chukua nani? Mimi nimekwambia, yani mzazi anakulazimisha tu utii mambo ambayo ni contrary to the word of God, afa anatumia neno la Mungu. Haupaswi kukubali kwa sababu your submission is first to God then to man. Utii wako unaanza kwa Mungu kwanza kabla ya mtu. For instance, niliwapa mfano. Kwa mfano, mwanaume anataka utoe mimba. Na wewe unasema natoa kwa sababu ni mume wangu kasema na neno la Mungu limesema tuwatii waume zetu. Watu wanatumia hilo neno. Mtu anakwambia kuanzia leo mimi nimeacha wokovu, mimi sijaokoka, mimi sitaki tena wokovu, mimi sijaokoka. Kwa nini? Eti mume wangu amenikataza kwenda kanisani, amenikataza kufanya nini? Amesema mimi sasa hivi tuanze kwenda kwa waganga na mimi nimetii kwa sababu neno la Mungu limesema enyi wake watiini waume zenu. No sir. No madam. Your submission is first unto God, then unto man. Yaani unaanza kwanza kwa wanaume, naongea na nyie. Acheni kutumia neno la Mungu vibaya.
Neno la Mungu limesema submit, submit. Sio submit kama neno wewe unasema submit alafu unakinzana neno la Mungu wewe mwenyewe. Na ndio maana nikasema cha kwanza mwanaume lazima submit kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sababu kama akisubmit yeye kwa Yesu, kuna mambo hawezi kumwambia mke wake afanye. Do you get what I'm saying? Jambo lingine kuhusu submission. Kwenye Wakolosai wa kwanza 11 mstari wa 3 tuliona kabisa anasema ya kwamba mwanamume ni kichwa cha mke wake kama ambavyo Kristo ni kichwa cha mwanamume. Lakini pia Wakolosai wa kwanza 14:33, Wakolosai wa kwanza 14:33 anasema hivi, kwa maana Mungu ni Mungu wa Mungu, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani. For God is not the author of confusion but of peace. Kwa Mungu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa nini? Wa order. Mungu ni Mungu wa order. Mungu hapendi vurugu. Mungu sio wa vurugu, Mungu ni wa utaratibu. Na kwa kusema hivi namaanisha hivi, submission is about order and structure in a marriage. It is not about seniority or superiority of a male gender. Narudia tena, wanaume mnisikie vizuri. Yaani Mungu anaposema wewe ni kichwa, haimaanishi kwamba wewe ni mkubwa sana, ni bora sana, una nguvu sana, unaweza sana kuliko mwanamke, ila inamaanisha ya kwamba Mungu ameamua kuweka utaratibu wa ndoa. Remember, tulikubaliana ndoa ni taasisi, na kama ndoa ni taasisi, basi kunapaswa kuwa na kiongozi. Ila mtu kuwa kiongozi haimaanishi yeye ni bora sana kuliko wengine wote anaowaongoza. Sio kweli. Haimaanishi kwamba hao wengine wanaoongoza ni wajinga, hawana akili, hawajitambui, hawajielewi. No, it is not true. Do you get what I'm saying? Yaani Mungu muasisi wa ndoa anasema mimi nimeamua kwamba kiongozi wa ndoa awe mwanaume. Haimaanishi kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Hapa ndo wanawake wanapopataga shida. Hakuna haya mambo ya mwanaume kuwa kichwa, hakuna. Sasa mimi kwa mfano nikawa na hela, nikawa si na nini. Sasa uwe na hela, mume wako awe maskini, uwe ni CEO, mume wako awe si nini. Akisha kuwa mwanaume na umekubali kuolewa naye, wewe ni kichwa, wewe unafuata chini, uko nyuma yake. Yeye ni kiongozi, wewe ni kiongozi msaidizi. You get what I'm saying? Tuseme tu hata kwenye hizi nchi za kidemokrasia tunafanya chaguzi mbalimbali. Nazungumzia nchi ambazo zina demokrasia kweli, wanafanya chaguzi mbalimbali, si ndio hivyo? Sasa anachaguliwa let's say rais mmoja, na yeye ndo anakuwa ni ndo chief commander, ndo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote, na yeye ndo ana maamuzi mengi sana kwenye nchi, mataifa mengi hasa ya Kiafrika. Swali langu la msingi, unataka kuniambia rais yeye ndo ana akili kuliko watu wote kwenye nchi? Sio kweli. Na ukitaka kujua hiyo ni kweli kwamba sio kweli, kila baada, kwa mfano nchi zetu za Kiafrika nyingi, kila baada ya miaka 4 miaka 5 tunamtoa, tunamweka mwingine ambaye tunataka tujaribishe tuone akili yake imekaaje. Itakuwa ni matumizi mabaya ya madaraka kuamini kwamba rais ndo ana akili kuliko watu wote. Na ndio maana marais wote wenye akili huwa wanajizungushia watu wenye akili sana, wanakuwa na wasaidizi bora, wanakuwa na washauri bora. Ndio maana unaona nchi zinaenda. Kwa nini? Kwa sababu sio yeye rais peke yake, hawezi kufanya peke yake, kichwa kitapasuka, nchi ni kubwa. Umenielewa? The same with the setting of marriage, kwamba Mungu ameamua mwanaume kwa oda ya ndoa, mwanaume ndo awe kichwa, awe kiongozi. Kwa mwanamke lazima submissive, subjected to his husband. Do you get what I'm saying? So sio issue ya kupambana, ni order. Yaani Mungu ndiye ameshasema iko hivyo, ni iko hivyo. Wacha kubisha. Na ndio maana niwaambia kila wakati mwanamke anapotaka kuwa kichwa kwenye familia anatengeneza bomu, kwa sababu hakuna kiumbe chenye vichwa viwili. Ukiona kiumbe kina vichwa viwili kinaitwa monster. Umeelewana? Naomba niingizie kitu kidogo hapo. Maana wanawake ni kiasi hivi wanavurugwa. Ukisoma Petro wa kwanza 3:7, Petro wa kwanza 3:7 anasema hivi, kadhalika ninyi wanaume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Sasa nisikilize, mimi nataka kusema mwanamke na mwanamume wako sawa kwenye maisha, wako sawa ndani ya Kristo, lakini kwenye ndoa hawako sawa. Mwanaume ni kichwa kwenye maisha haya, yaani tukiamua si kutafuta mafanikio, si kupambana. Ndio maana tuna kwa mfano kama Tanzania tuna rais ambaye ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Umenielewa?
Ni mwanamke, lakini ndio rais wa nchi, ndio anaongoza nchi. Amewahi kuona kuna wakati tuliwahi kuwa na spika wa bunge mwanamke, Mheshimiwa Tulia Ackson. Alikuwa ni mwanamke. Kwa hiyo unanielewa? Kwa mtu kwani tuna wanawake wangapi ambao ni ma CEO? Tuna wanawake wangapi ambao wana makampuni? Tuna wanawake wangapi ambao wanafanya vitu vizuri kuliko wanaume? Lakini ile kwamba wanafanya vizuri kuliko wanaume kwenye setting ya ndoa haimaanishi kwamba wao ni vichwa. Sio vichwa, kichwa ni mwanaume. Ndio point yangu hapo tu, tunarudi pale pale. Ndani ya Kristo mwanamke anaweza aka contend for higher dimensions. Anaweza akakomaa akawa mnufaika wa kila urithi ndani ya Kristo. Aka-actualize kila ahadi iliyo ndani ya Kristo. Lakini hiyo haiondoi uhalisia. Haiondoi uhalisia kwamba anaweza kuwa bora, anaweza kuwa sawa na mwanaume kwenye maisha, anaweza kuwa sawa na mwanaume ndani ya Kristo, lakini linapokuja suala la ndoa, mwanaume ni kichwa. Kichwa kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amesema hivyo, sio kwa sababu ana hela, sio kwa sababu ni msomi, sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ni mwanamume. Na ndio maana ukitaka, hili ni hitaji la mwanaume, ukitaka mume wako muende vizuri, you have to submit to your husband just because he is a man. Kuna rais wa wabunge duniani anasema mtumishi wa Mungu Marina Matias. Kitu kingine kuhusu wanawake, lakini hadi hapa hamtanipopoa mawe, maana hamtanipopoa mawe kweli. Nawasaidia ili muwe na ndoa nzuri, kwa sababu this is the need of a man. Mwanaume yeyote anahitaji mwanamke submissive. Mwanaume yeyote unayemjua duniani anahitaji mwanamke submissive. Na ndio maana wanaume wengine kwa kutojua hiki kitu, wakitaka kuoa wanaenda kutafuta mwanamke ambaye amemzidi kila kitu. Wao wanataka mwanamke ambaye kimya, aongee chochote, anasema ndio baba, yes daddy, ndio baba. Kwa nini anatafuta mtu fulani kama amesoma mpaka ana PhD, anatafuta binti mmoja wa sababi, anaenda anatafuta kijijini huko. Lengo lao wanataka mtu ambaye atakuwa submissive. Sasa of course wanakosea, hiyo sio njia, kwa sababu mtu unaweza kumchukua la sababu akija mjini anabadilika. Lakini pia kumuoa mwanamke ambaye unahisi umemzidi sana, ambaye anaishi na wewe kwa anatetemeka kwa sababu umemzidi, eti kwa sababu una hela, pia nao sio sawa. Mwanamke anapaswa asubmit kwa kutokea kwenye hii akili ambayo naifundisha hapa, yaani akuheshimu, akutii, akubali kuwa kiongozi wake, sio kwa sababu umemzidi, ni kwa sababu anajua wewe ni kichwa. So anaweza kuwa na fedha, yaani kipimo cha submission ni mwanamke ana hela, ana mali, ana kila kitu, ana nafasi, still ana submit kwa mume wake. Nimewahi kuona wanawake wa namna hii, sio mmoja, sio wawili. Ana hela, ana mali, ana nafasi, lakini still anasema mume wangu ni kichwa. Hiyo sasa ndio submission. Hiyo ndio submission. Jambo lingine kuhusu submission, wanaume wanahitaji unconditional submission kwa sababu ni wanaume tu na sio kwa sababu wamefanya kitu chochote kustahili jambo hilo. Waefeso 5 ile mstari wa 22 hadi 23 anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume, yani unamtii ni kwa sababu yeye ni nani? Ni mwanaume. Waefeso 5:22 ni mwanaume. Unconditional submission. Wanawake bwana wanapenda unconditional love, ila inapokuja submission wanataka conditional submission. Kwa nimewahi kusikia watu wanasema hivi, akinipenda nitamtii. Hakuna kitu cha hivyo. Hiyo formula haipo baba, hiyo mama haipo, hiyo umeanzisha wewe. Akinipenda mimi nitamtii. Hakuna kitu cha hivyo. Au submit kwa mume wako kwa sababu anakupenda. Una submit kwa mume wako kwa sababu ni mwanaume na Mungu amekwambia usubmit. Is a command from the Lord. Do you get what I'm saying? Sasa upande wa wanaume wa kupenda huo tutaongea na hiyo tutaongea nao kwa namna yao. Lakini leo tunaongea na wanawake. Mimi mwanaume asiyenipenda mimi nitamtii vipi? Asiyekupenda umemtoa wapi? Lakini jambo la pili, haya mambo Mungu anapoongea na wewe, Tumeelewana vizuri? Unajua Mungu anapoongea na mwanamke kwamba submit to your husband, anakupa lonja. Yeye Mungu amemuumba mwanaume, anamjua vizuri mwanaume, anajua udhaifu wake. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na chai ya mwanamke kwa mwanaume ni submission and honor. Narudia tena, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na chai yako mwanamke kwa mwanaume ni heshima na submission. Ukiwa na hizi chai mbili, hakuna hata mwanaume hata angekuwa ni Osama bin Laden, Hata angekuwa ni gaidi namba moja duniani, ukiwa na heshima na submission, mwanaume anatulia. So mimi nataka kusema una submit kwa mume wako sio kwa sababu amefanya chochote, sio kwa sababu ya nafasi, sio kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya fedha, sio kwa sababu ya chochote, ila ni kwa sababu ni mwanamume. Hello, mmenielewa? Jambo lingine kuhusu submission, hakuna ndoa itakuwa bora kama equation ya submission isipokuwepo kwenye ndoa. Marriage cannot work without submission. In fact, one of the fundamental pillars of marriage is love and submission. And because you are talking to women, nawaambia sasa, submission ndio pillar mojawapo ya msingi ya ndoa. Kama unataka funguo ya kuwa na ndoa nzuri, ni lazima uwe submissive kwa mume wako. Ndio maana kwenye Efeso 5:22 mpaka 32 pale anatuelezea kwa habari ya submission na kwa habari ya nini? Ya upendo. Hello? Hello? Jambo lingine kuhusu submission, na hapa ninaongea hasa sasa na wanaume. Ili mtu aweze kusubmit kwa mume wake kwa namna ambayo Mungu anataka, ni lazima awe ameokoka. Wewe jivuruge, katafute mwanamke ambaye hajaokoka, alafu sema atasubmit, utakuja kunisimulia. Wewe jivuruge, hautaki kuokoka ili Mungu akubadilishe utu wako wa ndani ili uwe na uwezo wa kufuata neno la Mungu linachosema. Alafu nasema nitasubmit kwa mume wangu, utakuja kunisimulia. Wakorintho wa kwanza 2:14 mpaka 15. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu, kwake yeye ni upuuzi. Ndio maana mimi waga sibishana na mtu ambaye hajaokoka akaanza kukataa hiki kitu. Hakuna, siwezi kubishana naye kwa sababu najua kwake yeye ni upuuzi, roho yake ni mfu, haiwezi kuelewa haya mambo. Yaani kumwambia kwamba eti mwanamke asubmit kwa mume wake ndio amnase mume wake, anaona hiki kitu hakiwezekani. Yeye anataka tumdanganye, tumwambie unapaswa uvae, utembee, si uvaeje, si ufanyeje, si ufanyeje, wanapodanganya na wale makungu ambao wameachika. Kungu hana mwanaume afa anakufundisha namna ya kukaa na mwanaume ambaye ameshinda kukaa naye. So nataka tuwadanganye hivyo. Nataka tuwadanganye hivyo. Hey my girls, wanawake dada zangu, hauwezi uka embrace the real concept of submission kama hauna Yesu, kama moyo wako haujabadilishwa na Mungu, kama roho yako haioni neno la Mungu ni final authority, haiwezekani. You will try, you will suffer. Utajaribisha afu unaona ni mateso, utaweza. Ndio maana ni muhimu sana kuokoka. It takes totally regenerated woman to submit to her husband in a God way. Inahitaji namna hiyo, hamna shortcut. Ndio maana wanaume tunawaambia wewe ni watu waliookoka, hamtaki. Mimi nitambadilisha kikubwa, mimi nimependa sura yake, ngozi ngo ngo ngo. Haya, nenda. Nenda, yakikukuta usitafute. Pastor, unajua mimi mke wangu mimi simuelewi. Mimi mwenyewe sielewi kwa nini nielewi, maana alikuwa haeleweki hata kabla hujaingia naye kwenye ndoa. Niache mimi. Jambo lingine kuhusu submission. Jambo lingine kuhusu submission. Wanawake, inahitaji neema ya Mungu kuwa submissive to your husband. Inahitaji neema ya Mungu. Na hii neema inapatikana kwenye maombi. Nisiwadanganye. Unajua nimewaambia hivi, ile kwa Mungu aliposema mwanaume awe kichwa, haimaanishi kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Si niwaambia hivyo? Na mimi nimefanya study nimegundua wanawake wana akili kuliko wanaume. Anajua wanaume wanaweza wakanipopoa. Lakini ndio ukweli, wanawake wana akili sana. Ukiona mwanaume anapiga mbio sana, kuna mwanamke yuko nyuma ambaye anamsaidia. Nawaambia ukweli, mimi huwa sidanganya. Naambia mimi mke wangu mambo mengi ambayo naona anafanya, mke wangu yuko nyuma yangu. Mke wangu ananifanya hiki, sio fanya hiki, ananitia moyo, anani ya ana ha. Na hii ni siri ya watu wote wakuu, mimi naijua. Sasa assume wewe unajua kabisa mimi uwezo ninao, akili ninazo, na wanawake ni matapa. Si mwanamke anaweza akapiga hiki akapiga, anaweza akalima, akafanya hiki akafanya hiki. Wewe una focus kitu kimoja. Alafu still yule mwanamke na mawezo yake yote hayo inabidi asubmit kwako. Hiyo ngoma inahitaji neema ya Mungu. Wewe haitesa. Mimi kuna mwanamke anasema mimi nitasubmit sana kwa mume wangu. Yaani mimi nitasubmit. Yaani mimi siwezi, yaani mimi mume wangu nitaongea kwa upole. Yaani mimi mnyenyekevu wa moyo. Hey, Wanawake wote watajifunza kwangu. Hey, oga. You damsel, compose oga. Ehe. Zekaria 12:10, nitamimina roho ya neema na kuomba. Zekaria 4:6, si kwa uwezo, sio kwa nguvu, bali kwa roho ya Bwana. Wanawake, jiombee, mwambie Baba, ninaomba neema ya kusubmit kwa mume wangu. Omba hivyo, jiwekee ombi toka ukiwa single. Baba, mwanaume utakaonipa, ninaomba unipe neema ya kusubmit chini yake, ya kujitisha chini ya maongozi yake. Wanaume, omba maombi haya: Baba, niletee mwanamke ambaye atakuwa tayari kukaa chini ya maongozi yangu. Mwanamke yeyote ambaye hawezi kukaa chini ya maongozi yangu, peperuka kwa jina la Yesu. Ninaamuru upepo wa kisulisuli, peperusha huyo mwanamke, hata kama uko naye kwenye mahusiano apeperuke, kwa sababu utateseka. Ukiwa mwanamke ambaye hawezi kusubmit kwako, utateseka sana, utaanza kushangaa unakonda. Umenielewa? So unajiombea, mwanaume unaomba, lakini Jesus my God. Anasema kwa kweli mimi somo la mwanamke la kwa sabini laingia then lanichanganya. Kuna muda naelewa kwa mwanamke akiwa submissive mimi nyingi anakuwa bora kuliko mwanaume, kumbe sio. Wewe umeelewa sasa. Hii neema na ije kwangu, mrembo, pesa, submission. Si mmeelewa safi sana kwa sababu mnaelewa. Very wonderful. Mnaelewa. Hicho ninachokipenda kutoka kwenu. Hicho ninachokipenda. Well and good. Pana mwanamke ambaye ni submit. Jiombee na wewe mwanaume jiombee. Yaani jiombee kabisa prayer point. Baba, niletee mwanamke atakaye submit kwangu. Baba, usiniletee mwanamke kivuruge. Napiga yote ambaye ni kivuruge akae nikimuona, yaani mwanamke yote ambaye ni kivuruge hata awe mzuri nimuone mbaya. Yaani mwanamke kivuruge hata kama nikitaka kumsogelea nikimsogelea naanza kuona ana sura kama ya punda. Yaani Baba, peperusha kwa jina la Yesu. Hey, kayanoma ibaradosh emranoma katoma shayana letuzeme makatosh. Yaani unaambia Mungu hata kama nikimuona ni kiumbe kizuri, nikimsogelea nione sura yake kama ana mapembe hivi. Omba hata hayo maombi mazito. Mwambie Baba, ikitokea nimejichanganya, sio nimeingia kwenye mahusiano ambayo hayafai, Baba peperusha. Fanya hivyo, utakuwa umeingia katika namna nzuri. Sasa nataka tuende haraka haraka hapo kidogo nimalizie kitu kimoja.